Lazima hiyo vitu yako itachukuliwa, itauzwa, si ndio hiyo sheria ya serikali? Kwa hivyo hakuna haja na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko, hakuna mambo ya ati kuharibia wale wengine majina na nini hivi na vile, na hiyo sio kweli, na watu wanajua hawasemi kweli, wanataka tu kusema ndio wasikike, ati wanataja majina. Na
Yule ambaye ananiangalia angalia niweze kuwa na afya kama nilionayo. Basi sababu ndiye Mungu wangu, ukiwa nimefanya namna hiyo, basi aliye ambaye ananiangalia yuko hapo. Mama, kuja sema jambo kwa wananchi. Huyo ni Mama Ngina,
Hamjambo wananchi, asanteni.
makamu wa rais ambaye aliye nyuma yangu yuko hapa, naye ni Bwana Moi. Bwana Moi, sema jambo kwa watoto.
Hamjambo wananchi. Mengine inasemwa ati wengine hawatoi kodi, hawatoi nini. Nashangaa kwa sababu kila mtu anazungumza na kuamuka anasema hii na mwingine anaamka anasema hii, lakini serikali iko na laini yake ya vile mambo inaendeshwa. Mambo ya kodi, income tax ni lazima mkubwa au mdogo kulipa kulingana na uwezo wake na mapato yake. Hiyo si kazi ya kuzungumza katika kwa magazeti, kwa mikutano, kwa TV, kwa sababu ukikosa kulipa kodi unapelekwa kotini, kwa sababu hiyo ndio sheria. Ukikosa kulipa ile unatakiwa kulipa, lazima hiyo vitu yako itachukuliwa, itauzwa, si ndio hiyo sheria ya serikali? Kwa hivyo hakuna haja na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko, hakuna mambo ya ati kuharibia wale wengine majina na nini, ndio watu wasikike ati wanafanya kazi wanaendesha nchi. Hapana, mtu ashtakiwe alipe ile kitu anatakiwa kulipa. Na kama ni mimi, hata nikiwa na mwaka moja nakosea bila kulipa, mali ichukuliwa ilipe ile tax, kwa sababu ni lazima. Kwa hivyo hakuna haja ya kufanya kazi ya kisiasa hivi na vile, na hiyo sio kweli, na watu wanajua hawasemi kweli.